Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Makubaliano ya China ya Russia ya kukabiliana na mielekeo ya Marekani ya kutaka kuziburuza nchi zingine duniani. Huku Marekani ikiendelea kung'ang'ania sera yake ya kujifanyia mambo kivyake na kutaka kuziburuza nchi zingine duniani, kwa mara nyingine tena muungano wa madola ya Asia na Ulaya unaendelea kuimarika na kupata nguvu zaidi. Kuhusiana na suala hilo, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilitoa taarifa siku ya Jumatano iliyoeleza kwamba nchi hiyo na Russia zimekubaliana kuchukua hatua kwa pamoja ya kukabiliana na aina zote za utumiaji mabavu unaofanywa kwa upande mmoja na Marekani, sambamba na kueneza fikra ya kuna ulimwengu wa kambi kadhaa na kushirikiana pande mbili katika fremu ya mfumo wa pande kadhaa. Baada ya mkutano kati ya mkurugenzi wa ofisi ya kamisheni ya mambo ya nje ya chama cha kikomunisti cha China Wang Yi na katibu wa baraza la usalama la Russia Nikolai Patrushev, Wizara ya mambo ya nje ya China ilitangaza katika taarifa ikisema, katika mkutano uliofanyika Moscow, pande mbili zimejadili hali ya kimkakati kimataifa na zimesisitiza kuwa amani na utulivu katika eneo la Asia Pacific lazima idumishwe kwa uzito kamili, sambamba na kupinga fikra za enzi za vita baridi, makabiliano baina ya kambi tofauti na mizozo ya kiideolojia. Mkurugenzi wa ofisi ya kamisheni ya mambo ya nje ya chama cha kikomunisti cha China na katibu wa baraza la usalama la Russia wamezungumzia pia hali ya Ukraine na kusisitiza juu ya Beijing na Moscow kuzitumia fursa mwafaka za ushirikiano wa kimkakati zilizopata baada ya kuanza vita vya Ukraine. Ukweli ambao haupaswi kupuuzwa ni kuwa hatua za mtawala zinazochukuliwa na serikali za kibeberu za Magharibi zikiongozwa na Marekani za kujaribu kuhodhi maeneo mbalimbali ya dunia zimechochea kuasisiwa umoja na mshikamano mkubwa zaidi wa nchi za Asia na Ulaya. Ni dhahiri kwamba umoja huo chanya na wa ujengaji utakuwa imara na wenye nguvu zaidi katika siku zijazo kwa kujiunga nchi zenye misimamo huru, na utaweza kueneza fikra ya kukabiliana na sera za Marekani katika bara pana la Asia. Kuhusiana na nukta hiyo, tunaweza kuashiria kujiunga Iran na muungano wa China na Russia, hatua ambayo inaweza kuandaa mazingira ya kutokomezwa ubeberu na nguvu za Magharibi na kulihodhi bara kubwa la Asia. Kwa hakika kupatikana mazingira hayo ni kengele ya hatari kwa Washington na waitifaki wake wanaojumuisha zaidi nchi kadhaa wanachama wa shirika la kijeshi la Magharibi NATO pamoja na utawala wa Kizayuni wa Israeli. Katika muktadha huo, mtaalam na mchambuzi wa masuala ya kimataifa wa Chile Pablo Joffre Lea ametolea ufafanuzi hilo na kuonyesha ukubwa wa muungano huo wa kistratejia kati ya Iran, Russia na China kwa kutaja takwimu na tarakimu zifuatazo. Anasema muungano huo unajumuisha jumla ya watu karibu bilioni 2 na kwa mtazamo wa kijiografia unahusisha eneo la kilomita za mraba milioni 29 ambalo kwa pamoja linahodhi asilimia 22 ya pato la taifa la dunia nzima. Kwa maneno mengine ni kwamba kwa kujiunga Iran tu na muungano wa China na Russia, matatizo yatakayoikabili Marekani katika bara kubwa la Asia yataongezeka maradufu. Ni wazi kwamba baada ya kuanza vita kati ya Ukraine na Russia, uhusiano wa Beijing na Moscow umeingia katika awamu mpya na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili katika sekta mbalimbali hususan masuala ya nishati na uchumi umepanuka zaidi. Wakati huo huo, serikali za Magharibi zikiongozwa na Marekani zilichochea vita kati ya Ukraine na Russia kwa madhumuni ya kujenga umoja kati ya nchi za Magharibi na kuchochea mfarakano kati ya nchi zenye msimamo huru kama vile Russia na China, ili kwa njia hiyo ziweze kufanikisha malengo yao dhidi ya Russia. Lakini mwenendo wa matukio unaendelea kuwa wa madhara na hasara kwa Marekani na waitifaki wake. Bila shaka kupanuka ushirikiano kati ya China na Russia kunaweza kuyafanya mazingira ya eneo yawe na taadhira hasi kwa hatua za Marekani, hasa katika masuala ya kijeshi. Na ndiyo maana Nikolai Patrushev, katibu wa Baraza la Usalama la Russia, amesema Beijing ndiyo kipaumbele kikuu katika siasa za nje za Moscow na pande hizi mbili inapasa ziungane katika kukabiliana na Magharibi. Maafisa wa ikulu ya White House ambao wanaonekana kukosa utulivu wanajaribu kufanya safari kadha wa kadha ili kujaribu kubadilisha hali mbaya inayotawala hivi sasa kwa manufaa ya Marekani. Lakini kwa upande mwingine, serikali za Moscow na Beijing nazo pia zinafanya juhudi za kuzima harakati za Washington kwa kuchukua hatua zikiwemo za kufanya safari na kusaini makubaliano mbalimbali muhimu. Katika hitimisho jumla kuhusiana na makubaliano ya hivi karibuni yaliyofikiwa kati ya China na Russia, inafaa tuseme kuwa umoja wa nchi hizo mbili ni mwanzo wa safari ambayo bila shaka itasababisha matatizo maradufu kwa Marekani na washirika wake wa Asia na Ulaya. Kuibuka matatizo mapya kunaweza kupunguza washirika wa Marekani barani Asia Na mkabala wake kuongeza waitifaki wa China na Russia katika bara hilo pana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kusitishwa vita nchini Ukraine na kutaka Russia kuondoka mara moja nchini humo kwa kuzingatia mkataba wa Umoja wa Mataifa. Saa chache kabla ya mzozo huo kati ya Russia na Ukraine kuingia katika mwaka wake wa pili, kupitia kikao chake maalum cha dharura cha 11, Baraza Kuu limepitisha azimio jipya la usitishaji wa vita. Akihutubia kikao hicho, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa Said Iravani amesema pande zote zinazohusika katika vita vya Ukraine zinapaswa kuachana na malengo ya kijeshi na kutanguliza suluhu la kidiplomasia ili kufikiria amani endelevu. Katika kikao hicho, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limekataa mapendekezo mawili yaliyopendekezwa na Belarus. Pendekezo la kwanza lingebadilisha vifungu kadhaa vya azimio hilo na la pili lingelitaka nchi wanachama pamoja na mambo mengine kukataa kutuma silaha kwenye eneo la migogoro. Russia imekuwa ikisisitiza kuwa hatua ya nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani kutuma idadi kubwa ya silaha nchini Ukraine ndiyo moja ya sababu kuu za kuendeleza vita Ukraine. Na katika hotuba yake kwa taifa mjini Moscow siku ya Jumanne, rais huyo wa Russia alizishutumu nchi za magharibi kwa kuchochea moto wa vita vya mwaka mzima nchini Ukraine ambavyo vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kijiji cha Berkhovka, kilomita 7 kaskazini mwa Artyomovsk, ambapo Kiukraini wanaita Bakhmut katika Jamhuri ya Watu Donetsk, kimechukuliwa kikamilifu chini ya udhibiti wa vikosi vya Kirusi. Mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, Yevgeny Prigozhin, amesema Berkhovka inachukuliwa kikamilifu chini ya udhibiti wetu. Vitengo vya Wagner PMC viko katika udhibiti kamili wa Berkhovka. Kijiji cha Berkhovka kipo kaskazini magharibi mwa Artyomovsk, si mbali na Paraskovievka ambayo ilichukuliwa chini ya udhibiti Februari 17. Artyomovsk ipo katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR kaskazini mwa jiji kubwa la Gorlovka na ni usafiri muhimu, kitovu cha kusambaza vikosi vya Kiukraini kwa Donbas huwa inatumia, na kuna mapigano makali kwa jiji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.